Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, waheshimiwa madekano, waheshimiwa paroko wa parokia hii ya Huruma, Bikira Maria Mama Huruma, mapadri mliokuja pamoja na wanashirika wenzetu, kamati tendaji ya Bikira Maria Mama Huruma, masista, katekista na akina mama waliopokelewa leo. Tumsifu Yesu Kristu. Mtakatifu Anna, kioo cha utii. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kupokea wanachama idadi ya 271 katika jimbo la Dar es Salaam, na tunamshukuru Mungu kwa ili shirika kutambuliwa rasmi katika jimbo la Dar es Salaam mwaka jana kijimbo. Tulikuwa tuko kwenye parokia tu, lakini kijimbo tumefanikiwa kupokelewa rasmi mwaka jana, na sasa tuna uongozi wa kijimbo. Tunapenda kumshukuru Mungu vile vile kwa maparoko ambao wametupokea katika parokia zao, maanake tunakwenda kuhamasisha na akina mama wengi wametuelewa, ndio maana tumekuwa wengi kiasi hiki katika kupokelewa hapa. Tumekuja kupokelewa hapa kuzindua rasmi uongozi wa jimbo kuu la Dar es Salaam katika jimbo hili. Kulikuwa hakuna, na sasa ndio maana tumekuja kuomba hapa. Tunamshukuru Baba Paroko kwa kupokea, na tunashukuru kila mtu katika parokia waliotusaidia tukaweza kufanikisha siku ya leo. Tunapenda kumshukuru Mungu. Kuna mama bibi ana miaka 108 na ni mwanashirika Mtakatifu Anna zaidi ya miaka 80. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Naomba msimamishe bibi 108. Yuko kwenye shirika kule Moshi, kuna hata shirika la Bikira Maria, ukifunga ndoa unaingia Mtakatifu Anna. Amekuwa Mtakatifu Anna mpaka leo na umri wake, na aliposikia kwamba tunapokelewa hapa amedai mpaka leo hapa. Na baba zetu, shirika hili lina kauli mbiu kwamba ni kutumikia familia, kutumikia kanisa na kutumikia jamii. Naomba mwahudumie sana hawa kina mama Mtakatifu Anna, ndio kazi yetu tumepewa. Mtakatifu Anna alikuwa anapamba hekalu. Ni kazi yetu kulipamba hekalu vile vile kama alivyofanya. Familia ya Joakim ilikuwa imegawa mali zake katika sehemu tatu, moja kwa ajili ya